Yes, bana inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Bana hapa ndo Mbavu TV, fanya kusubscribe, like, comment, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa unazipata update zetu kwa uharaka zaidi kwa kila siku. Bana kwa leo kuna mimi mtangazaji wako Kudra Makamera akiwepo Brother J. Leo nilikuwa nimekuletea kijana mmoja machachari sana kama unavyomuona hapa. Bana kijana mmoja ambaye ni designer, ana design kila kitu kama unavyoona mavazi ambayo amepigilia hapo. Tunakwenda kupiga naye story moja mbili tatu. Ishi na sisi kwa siku ya leo. Inakuwaje brother?
Safi Yeah, ndio maana.
Uko poa? Show kali.
Kama yeah.
Nyama. Labda siku ya leo unaionaje kwanza vile brother?
Ni full up, unaelewa tena mazingira, nafikiri nishakwambia kabla. Yeah.
Labda ni mibaraka ipi ambayo unaiona kwanza kwa siku ya leo?
Baraka unasema?
Baraka ambazo unaziona kwa siku ya leo.
Tuseme ni kubwa sana, kubwa kabisa kwa maana si rahisi sana kila mtu kupata hivi vile nimepata no.
Yeah. Kwa maana jana umenipigia kwa baadaye hapo ilinipigia simu kwamba mke wako kajifungua.
Yeah, ndio.
Labda ni mtoto gani vile?
Wa kike mzee.
Wa kike.
Yeah.
Unajifeel happy.
Ile mbaya sana mzee wangu.
Hivi kwanza watu wengi wanajiuliza ili jina lako la BYAM'MBESE linakujaje kujaje kwanza vile?
Sema jina hilo nilifikiria sana siku moja ama kipindi cha nyuma hapo, kipindi hicho bado kidogo akili zangu hazijakaa good ya. Hivyo BYAM'MBESE labda kuna baadhi ya watu wanashindwa kuelewa ni kwa nini najiita BYAM'MBESE ama wananiita BYAM'MBESE kwa sababu hakuja kujiona. Kwanza mimi ni kijana mbichi, sasa nikaona kivipi nijipe jina kama hiyo, kwa maana hata mwenyewe unafahamu.
Yeah.
Ya, tukiwa hata sokoni hapo kidogo hata kuwepo mboga gani, mboga mbichi zikiingia basi mboga zingine zina soko hivyo mwanangu. Ndio kama
Lakini kwa kauli mojawapo ambazo ziko hapa nyumbani ukija BYAM'MBESE inakuwa inaleta kitu fulani kwenye akili za watu. Lakini tukienda kwenye familia yako hawakuhisi vibaya kufuatana na hilo jina.
Wananielewa kwenye mazingira yangu.
Labda ni jina gani ulipewa na baba na mama?
Mimi hapa ni Kashindi.
Kashindi.
Kashindi ya Kiochi.
Twende kwenye mojawapo kazi zako ambazo unazozifanya kwenye kudesign hizi nguo. Labda hii kazi umeanza toka lini kwanza?
Tokea hapo sijui mwaka 2018 hapo nafikiri ya ndio hivyo.
Na mpaka kwa sasa ni mafanikio yapi unayoona kwenye kazi yako?
Ni makubwa sana bro. Sema hapa tunaelewa kwenye mwaka hapo uliopita hapa, mwaka mpya hizi sikukuu hizi sherehe hapa. Ya kuna baadhi ya watu wengi, watoto wengi sana walivaa nguo ambazo nimeshona mimi kwa mikono yangu.
Ungetutajia moja wapo vitu ambavyo wewe mwenyewe una uwezo wa kuvidesign.
Sema nguo zote zile za kike, za kiume, kila tuseme. Yeah.
Labda ni style ipi wewe uwezo ukadesign?
Style ipi tuone? Labda shela.
Labda shela.
Yeah.
Labda ni style ipi wewe uwezo ukavaa?
Mimi tuone. Tuseme utupu tu basi.
Kuvaa utupu.
Yeah.
Ila tuseme kama gunia unaweza ukadesign ikatokea kitu kizuri na watu wakatokea kukipenda.
Sema mimi kifupi na nyota ya kupendwa tu ama kufurahiwa, watu wafurahiwa na kazi zangu basi. Hivyo hata nivae kitu gani inakuwa ni hivyo tu. Basi kwa maana washanizoea kwenye kazi zangu ndio hivyo.
Labda tuende nyuma ya kudesign hizi nguo za tuseme kama hii aina hapa ambayo umevaa, tunda hapa labda vitenge nini, ulianza kwenye kudesign vitenge au vipi au vitambaa?
Tuseme kabla ya yote nilianza kushona kwanza mimi vitu vyangu kwa kutumia sindano ya mikono. Nilikuwa bado sijajua mambo ya kushona shona nini. Kwa ndo kwenye nilianzia tuseme kifupi. Yeah.
Labda ukiangalia ni mmojawapo wa watu gani ambao waga wanafurahia vitu vyako ambavyo waga unavitengeneza?
Ni watu wengi sana ndo waga wananifanya mimi kidogo ni focus na niendelee mbele sana, kwa maana kizuri ni kile unafanya kitu mtu mwingine anakifurahia ndo kizuri. Yeah, ndo kama hivyo.
Labda tukiangalia kwa mmojawapo wa mastaa hapa kwetu ashagawahi kuvaa vitu ambavyo mwenyewe umetengeneza?
Yeah.
Kama nani na nani vile?
Kuko Dogo Zu, Feti, Emoda, nani mwingine, Follow. Ni baadhi ya wasanii wengi wengi wapo ndio.
Sasa ukiangalia kwa kazi yako kwa sasa hivi hapa, ni kazi ambayo imekupa jina au vipi?
Ndio zaidi kabisa.
Labda tukiachana na nyuma na kufanya kazi ya design au cherehani, hauna kazi nyingine ambayo unaifanya?
Mimi waga na vuma mashuka, waga na chora, waga na jenga.
Unajenga?
Yeah, pia naimba.
Unaimba?
Yeah.
Unaimba kwenye group gani vile?
Sina group no.
Unaimba peke yako?
Yeah.
Bana wewe ndo BYAM'MBESE anasema kwamba yeye cherehani, labda kazi ya kudesign sio kazi yake tu peke yake, anasema kwamba anajenga, anafanya kuvuma shuka, kila kazi ambazo labda yeye kwa mikono yeye anazifanya. Bana, ishi na sisi kwa siku ya leo. Uko nami mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera ikiwepo my big brother J. Bana, labda neno moja kwa mafanzi wetu.
Nawapenda sana pia, usisahau kusubscribe na kushare na kulike vitu kama hivyo.
Na kwa wale ambao hawazijui kazi za BYAM'MBESE,
Basi wanifuate tu popote pale ama watumie namba 0755246862 mwisho.
Wakizitaka bidhaa zako wafuate kwa hizo namba hapo.
Yeah.
Labda twende, umesema kwamba unaimba, labda ni mojawapo wa kazi gani ambazo ushazifanya ambazo zipo YouTube kwa sasa hivi?
Sasa hivi kuna kazi ambayo nimefanya na dogo fulani anaitwa Oxivani.
Oxivani.
Yeah, kazi inaenda kwa jina la Yalaaniwe. Yeah. Kwa akifika YouTube pale wakiandika tu Killy Nice OG basi watanipata.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi ukiangalia upepo wa muziki ukoje kwanza?
Sema mziki kidogo kama mambo hayaendeani, si unajua kila kitu ni management bro. Ila bila hata management mimi huwaga na focus sana. Yeah, sema na audio nyingi sana ila video ndo bado tu sijaanza kuzitoa toa bado.
Haujawaza kufanya featuring na msanii yote yule?
Nafikiria sema bado tu uwezo hujakaa basi, lakini nafikiria sana.
Labda ni msanii yupi ambaye unafikiria kufanya naye collab?
Tuseme ni wasanii wote nafikiria kufanya nao collab.
Unafikiria kufanya?
Yeah.
Haujawaza kufanya collab na msanii wa kike?
Nafikiria pia.
Labda ni msanii yupi wa kike ambao waga unawaza kufanya naye collab mpaka kwa sasa hivi anakuumiza sana akilini?
Hapa kambini tuangalie kidogo. Sema hapo kipengele kidogo, kwa maana kuna baadhi ya wamoja wasanii wa kike hapo akilini hapa chap chap sana, angalia yupi ni mtaji pale kidogo, labda ndio inaleta.
Labda ni style ipi ya muziki wewe huwezi ukaimba?
Kuna singeli kidogo waga sitaki kuimba, lakini naweza nikaimba ikitokea basi ya.
Ikitokea, lakini huwezi ukaimba.
Yeah.
Kwa nini upendi singeli kwanza?
Ni oga tu hainiingii. Unajua kila kitu kwanza mtu akipende basi. Ndio kama
Labda ni kitu gani kinakuvutia kwa madada wa hapa camp?
Akili zao mbovu. Yeah, akili zao mbovu tu kidogo basi.
Labda ni shobo zipi mtu akikuletea ukiwepo kazini kwako waga zinakukata?
Yaani mtu kuniingilia tofauti na kazi. Tuseme mtu amekuja yani out na job iko hivyo. Sema mtu kama amekuja ofisini, napendaga pia afuate kwanza sheria na katibu na ratiba zilizopo kwa kazi. Unakuta mtu nipo ofisini afu aniletea mambo mengine ya tofauti na kazi, hapo inakuwa ni tofauti sana.
Labda pengine ukimkuta mtu anakujaji vibaya, mtu huyo unaweza ukampa kauli gani?
Tuseme a focus kunicharge, kunijaji hivyo haina mbaya, ni vizuri sana kwa maana mwenyewe si ndo anapoteza time yake ya kufanya vitu vyake muhimu. Kwa focus tu basi.
Labda lifestyle yako ikoje? Lifestyle.
Mimi waga naishi kutokueleweka. Nafikiri kuna baadhi ya watu wengine waga wanielewe kabisa, wakisema hata mtu mwingine akwambia ni hivyo, sitaki kueleweka basi.
Kutokueleweka. Eh bana, leo tulikuwa na BYAM'MBESE, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera ikiwepo my big brother J. Niseme kwamba kwa siku ya leo tumeishia hapo kwa leo.